Ametoa maelekezo hayo mapema leo jijini Dodoma wakati akizindua baraza la wafanyabiashara mkoa wa Dodoma, ambapo mbali na kufanya vikao hivyo akawataka kutenga maeneo ya uwekezaji.
Jambo kubwa hapa tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuhakikishe tunaenda kufanya vikao vya mabaraza. Vikao vya mabaraza kwa kweli vipo kwa sheria. Kwa hiyo niwaombe kuwa nendeni mkafanye vikao hivi kwa ngazi ya wilaya ili tuongeze wigo mpana wa kupokea maoni na ushauri na kuwahudumia makundi ya wafanyabiashara yaliyopo kwenye ngazi zetu za wilaya. Lakini pia ngazi za wakurugenzi tuko hapa. Utengaji wa maeneo kwenye uwekezaji ni jambo la muhimu. Mkoa wa Dodoma, bahati nzuri kwa sasa bado unayo maeneo mengi ambayo hayajaendelezwa. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya kutenga maeneo. Maelekezo haya yamekuja miaka mingi, lakini wapo waliofanikiwa kuyafanyia kazi, lakini wapo ambao hadi leo hawajayafanyia kazi. Wale ambao hawajafanyia kazi, twende tukatenge maeneo ya uwekezaji ili mwekezaji anapokuja aweze kukuta angalau eneo liko mkononi mwa serikali.
Katibu tawala mkoa wa Dodoma Fatma Mganga amesema mkoa wa Dodoma unashika nafasi ya 23 katika suala la uchumi, hivyo ni wakati sasa wa kutumia baraza hilo kufanya mabadiliko.
Kwenye masuala ya uchumi, sisi mkoa wa Dodoma tuko mkoa wa 18 kama sio wa 23. Sasa hayo maana yake nini? Tuna watu wa kutosha, tumepata fursa, makao makuu yamehamia Dodoma. Tuna fursa zote za kutuweka sisi kwenye uchumi tuwe kule wa 18 au wa 20 ni kitu gani? Haiwezekani. Basi ninaomba kupitia baraza hili kila mmoja akajua ya kwamba chombo hiki ndicho kinakwenda kututoa kutoka kule tulipo kwenye uchumi, twende tukawe namba 1 hadi 3. Maka tunasema Dodoma, Dar es Salaam ni mikoani, jiji liko Dodoma. Sasa hili jiji maskini halijawahi kuonekana duniani hapa. Ni muhimu hili jiji lisiwe maskini, liwe tajiri. Lakini utajiri unapatikana katika biashara.
Mwenyekiti wa wakulima wa zabibu mkoa wa Dodoma Bwana David Mwaka amesema baraza hilo linakwenda kuondoa changamoto ya kukosa soko kwa wakulima hao.
Kwa hii kama kinatumika vizuri baraza na maazimio ya leo yatafanya kazi vizuri, changamoto kubwa kabisa ya wakulima wa zabibu itaanza kutoka kwa sababu ya masoko, lakini pamoja na kupata pembejeo mbalimbali, kupata viuatilifu, utaratibu wote wa kufanya zabibu ikalimwa sasa kwa wingi, ikalimwa kwa standard ambayo inatakiwa, itaweza kupungua na mwisho kuisha kabisa. Tunataka zabibu iwe ndio Simba ya Dodoma, lakini iwe ni zabibu yetu ambayo inaweza ikanunuliwa hata nje ya nchi kimataifa, kwa sababu italimwa vizuri na itachakatwa vizuri katika quality ambazo zinakubalika.
Alfred Blahya, Dodoma TV.